Mfumo huu ndio majibu ya maswali yote na matatizo yote yanayotoweka mpaka usiku wa manane kwenye sekta ya ardhi. Huu ndio unatakiwa uwe mradi wetu mkubwa wa ardhi kwenye wizara yetu ya ardhi. Hii system ya TEHAMA iwe nchi nzima, survey zote ziwe digital, miamala yote iwe digital. Kama nilivyosema, tuwe tuna centralized ledger ya ardhi ambayo itahusisha watumiaji wote wa ardhi. Maeneo haya ambayo mnafanya sasa kwa maana ya legacy ya town planning na survey iwe ni sehemu, lakini legacy yote ya hifadhi, legacy yote ya miradi mikubwa ya kimkakati, legacy yote ya miundombinu ya barabara, umeme, maji, yote iwe imeingia kwenye mfumo. Kwa tutakuwa tumeachieve kuwa na centralized ledger ya taifa kwenye upande wa ardhi. Na sisi tutaongea na Mheshimiwa Rais kumuomba kwamba sasa upande wa pili wa watu ambao sio wako NIDA, wako RITA, wako immigration, wako nani, na wenyewe waje kucomplement. Tukikamilisha jambo hili, ni jambo ambalo litasaidia sana taifa letu. Litasaidia kwamba kila Mtanzania ukimtaka utampata, utajua transaction zake, huyu analima wapi, ardhi anayolima iko wapi. Na ndio sasa mradi mzima sasa ule wa kupanga na kupima unakuja kuingia hapo. Kwamba hii ni backbone. Sasa ukipanga na kupima una include, ndio maana nikauliza LTIP inakuwa accommodated humu. Isifike wakati Tanzania kwenye mipaka yetu ya kiutawala, kama mvyoonyesha mipaka ya kiutawala ya mkoa kwa mkoa na wilaya kwa wilaya, sasa mpaka wa nchi kama nchi wote uwe kwenye mfumo. Una include. Sasa mimi nalima, unalima wapi? Leo Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anagawa pembejeo. Naye ana kimfumo chake anasajili watu. Anataja idadi ya mikorosho. Akitaja idadi ya mikorosho lazima arudi kwenye centralized ledger ya ardhi ili umuone huyu mkulima hilo shamba lake liko wapi, whether surveyed or not surveyed. Eventually kama una eka 10, idadi ya mikorosho inajulikana, so spacing inajulikana, ili kiasi cha pembejeo anachokipata na mavuno anayopata tu ya project kama taifa. Kwa tujue tuna export korosho kiasi gani in the coming year, kwa sababu tunajua pembejeo iliyogawiwa ni kiasi gani. Kwa mpango mzima hakutakuwa na utoroshaji wa pembejeo. Kama ni kilimo kitaboreka, wenzetu wa madini tutajua wanachimba wapi, kuepusha sasa hivi mtu ana leseni ya madini iko kwenye hifadhi, ana leseni ya madini kwenye surface right ya mtu ambaye haijulikani. Kwa yote hii lazima kuwa na centralized ledger ya ardhi. Tukiipata hiyo na wenzetu watatusaidia kuingiza wa binadamu kwa maana ya RITA, NIDA, immigration na maeneo mengine, tutakuwa sana kitu kimoja ambacho kina uwezo wa kusaidia taifa letu.